Katika jitihada za kuunga mkono serikali ya kuwapanga vizuri wamachinga, walifanya wenyewe operesheni ya kuwapanga vizuri na kuwatoa watu ambao wameziba njia za wapita kwa miguu, na kati hii likiwa ni zoezi la kuunga mkono jitihada za serikali katika hali ya kuwapanga wamachinga. Kwa hiyo niseme tu kwamba nawapongeza sana viongozi wa mkoa wa Dar es Salaam wa machinga kwa kazi nzuri walioifanya siku ya leo, na niwaambie pamoja na changamoto iliyojitokeza baadhi yao wachache kuweza kuwapinga, niwatie moyo na kwamba wameonyesha ni viongozi wakomavu ambao wanaelewa nia nzuri ya serikali, na nipongeze jeshi la polisi kwa kuwahi kwa haraka kwenda kuwaokoa viongozi wa machinga wakati wanatimiza majukumu yao. Rai yangu kwa wafanyabiashara wote ni kwamba serikali ipo katika utekelezaji wa mpango mzima wa kuwaweka sawa wafanyabiashara wafanya biashara zao, na niseme kwamba mwezi mmoja tuliotoa elimu imetolewa, na jana nimeongeza siku 12 za watu kuweza kuondoka katika maeneo hayo matano yaliyokuwa yametajwa, likiwemo hili ambalo lilikuwa analitekeleza la kuwaondoa wafanyabiashara katika njia za wapita kwa miguu, kwa sababu ajali zimekuwa nyingi.
Ya, huyo ni mkuu wa mkoa Amos Makalla akizungumzia hali ilivyo jijini Dar es Salaam, hasa katika mitaa ya Kariakoo, mitaa ya Msimbazi, ambapo kumekuzuka tafrani. Mamachinga wamekuwa wakipambana na polisi kuhakikisha kwamba wananusuru labda tuseme kilicho chao, lakini kama ulivyosikia maelezo mazuri kutoka kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, naye ameeleza vizuri namna ambavyo serikali imejipanga kuhakikisha kwamba inakwenda kuweka mikakati mizuri kwa ajili ya machinga. Lakini umemsikia pia kwamba kulikuwa kuna ajali nyingi ambazo zinatokea kutokana na msongamano wa machinga wengi kuziba barabara na vitu kama hivyo. Lakini sasa hali hiyo inakwenda kudhibitiwa rasmi kutokana kwamba tayari wana mipango ya kutengeneza mazingira bora kwa machinga ili kuweza kufanya shughuli zao. Lakini pia ameweza kusifu viongozi wa jiji la Dar es Salaam pia na viongozi wa machinga ambao wote wameshirikiana kwa pamoja kuweza kuhamisha baadhi ya machinga ambao walikuwa wameziba barabara. Umeona video hapo mwanzo ikionyesha wazi kabisa kwamba kulikuwa na tafrani au sitofahamu kati ya machinga wakijaribu kupambana na polisi na wakijaribu kupambana na wale viongozi wa machinga ambao walikuwa wanajaribu kuondoa bidhaa na kuondoa zile meza ambazo zimewekwa maeneo hayo ambayo wanaona kwamba zimeziba barabara na zimeziba njia za wapita kwa miguu kama ulivyokuweza kuona. Kwa hiyo sasa ni kujisubiri tu kuona kwamba ni miradi gani na mikakati ipi ambayo serikali imeweza kuwapangia wamachinga ili kuweza kufanya biashara zao kwa uhuru na kwa wazi kabisa. Lakini kwa sasa waliweza kupewa mwezi mmoja kuweza kupangilia mambo yao, kwa maana kwamba kuhamisha vitu vyao na kusubiria au kwenda kwa sehemu ambazo zimeelekezwa kwa wao kwenda huko machinga. Lakini kwa sasa bado hakuna taarifa rasmi kwamba labda ni sehemu gani na sehemu gani, lakini nafikiri wao machinga na viongozi wao wanafahamu utaratibu mzima ambao serikali imeweza kuweka kuweza kuhakikisha kwamba wafanye biashara zao kwa uhuru na wazi na bila kubuguza watu wengine na bila kusababisha ajali katika msongamano wa jiji la Dar es Salaam. Uongozi uliopita wa hayati John Magufuli ambaye yeye aliruhusu wamachinga kuweza kufanya biashara popote, na aliwahi kusikika pia akisema kwamba fanya biashara hata mlangoni mwa Ikulu, alivyokuwa akisema hivyo alivyoweza kuingia madarakani. Lakini pia aliweza kutengeneza vitambulisho vya wamachinga ambavyo vilikuwa vinamfanya sasa machinga aweze kuuza bidhaa yake mahala popote pale pasipo kusumbuliwa na mgambo ama mtu yoyote. Na pia kitambulisho chake hicho alikuwa anakiweza kununua kwa shilingi 20,000 kwa mwaka, tayari anakuwa anafanya biashara zake. Lakini kwa sasa uongozi ni mwingine na mambo yake ni mengine. Lakini pia kama alivyosema mkuu wa mkoa amekuja na mikakati mizuri. Kwa hiyo ni swala la machinga kujipa muda na kuangalia mikakati gani ambayo serikali imeweza kuwaletea wao ili kuweza kufanya biashara zao ndogo ndogo hao machinga. Lakini kama unavyojua machinga si kazi rahisi kuweza kudili nao, lakini serikali inajaribu kuhakikisha kwamba inadili nao kwa namna ambayo inaona inafaa. Kwa sasa hivi ni kusubiria kuona namna gani serikali itakwenda kupambana na kuweza kuhakikisha kwamba kutengenezea mazingira bora machinga waweze kufanya kazi zao kwa uhuru na kwa weledi. Kwa sasa hakuna cha ziada, tutaendelea kukupa update zinazotokea mbalimbali ndani ya nchi na kuhusiana na machinga na vitu vingine, mipira na kila kitu hapa hapa Real Media. Kwa sasa tukutane katika wakati mwingine. Bye bye.